Sasa ujumbe aliuandika Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz, kupitia ukurasa wake wa Instagram ni ujumbe ambao umeweza kuibua story nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii na kitaani pia. Ni ujumbe ambao watu wengi wamekuwa wakiunganisha dot, huenda akawa anamzungumzia Harmonize ama huenda akawa anamtupia vidongo Harmonize kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika. Kuna ngoma ambayo imetoka hivi karibuni inaitwa Champion, ni remix ambayo ngoma original imba Kontawa pamoja na Nay wa Mitego, lakini remix yake ameimba Harmonize pamoja na Kontawa. Yani kama Hamo ameomba hiyo ngoma ifanyie remix fulani kwa sababu aliona labda kuna vitu ambavyo Nay hakuweza kupita vizuri, ama ye kuna vitu ambavyo anavyo akiweka kwenye hiyo ngoma vitaenda viral sana. Na ukisikiza hiyo ngoma ya Kontawa pamoja na Harmonize ambayo inaitwa Champion, kuna maneno ambayo Harmonize ameweza kuzungumza mle ndani, watu wakasema kwamba mbona amekuwa amemdiss kama manager Sallam SK, amekuwa akimdiss Babu Tale, akimdiss Diamond Platnumz. Kumekuwa na maneno mengi sana baada ya hiyo ngoma kutoka. Sasa leo bwana, tumeona kupitia ukurasa wa Instagram wa meneja Sallam SK, huyu ni Mendes wanamuita hivyo, meneja wa Diamond Platnumz. Sallam kwanza aliposti picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuiposti hiyo picha, aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwa hiyo kaua lebo kafungua kundi, wanajiita wagambo wawili, au nimeelewa vibaya? Akambatanisha na kimoji cha kucheka na kimoji kama cha mtu ambaye ameduaa, amepigwa na mshangao, haelewi nini ambacho kinachoendelea. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa anawasimamia baadhi ya wasanii, alikuwa anamsimamia Country Boy, alikuwa anamsimamia Killy na Cheed, alikuwa anamsimamia Anjella, lakini kwa hivi sasa Killy, Anjella wote hawa hatuwaoni, wote hawa tayari wameondoka pale Konde Gang. Wa kwanza kuondoka alikuwa ni ndugu yetu Country Boy, Country Wizzy. Baada ya Country Boy wakafata Killy na Cheed, mambo yakawa mengi, kwa watu wakapelekana mpaka Basata. Lakini pia juzi kati hapa kuna taarifa zinasema kwamba Anjella naye pia ameweza kufuata msafara wa wale ndugu zake Country Boy pamoja na Killy na Cheed. Kwa hiyo na hata yeye mwenyewe kwenye hiyo ngoma ya Champion ameweza kuzungumza, na kuna moja line ambayo anasema kwamba dada yangu Anjella kuna watu wamemshika masikio. Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao wamemshika Anjella akili na kumwambia kwamba bwana, hebu ondoka pale, huenda mziki wako ukawa unasonga, ukikaa pale mziki wako huenda ukawa unazidi kudolola na vitu kama hizo. Sasa baada ya Mendes kuandika huo ujumbe na kupost hiyo picha yake, ujumbe ambao ulikuwa unasomeka, kwa hiyo kaua lebo kafungua kundi, wanajiita wagambo wawili, wagambo mtu mbili, au nimeelewa vibaya? Huu ni ujumbe ambao Sallam SK aliuandika. Sasa baada ya ujumbe huu niliona baadhi ya watu walipita na kutoa comment zao. Wa kwanza alikuwa ni Aristote. Yeye alipita na kusema kwamba alimtagi Sallam SK akaandika tajiri basi inatosha, then akaambatanisha na vimoji vya kucheka na kimoji cha mtu kunyoosha mikono juu kama anasaliti amri. Lakini mtu wa pili alipita na kusema kwamba ila kwa nini usifuge tu nywele, kuepuka dharau za mtoto uliyemkuza mwenyewe, bosi kipara, akaweka kimoji cha kucheka, au unakificha kwenye kapelo. Huyu shabiki anasema kwamba kwa nini Sallam SK asifuge nywele kuepuka dharau za mtoto mdogo aliyemkuza mwenyewe, kwa sababu anamdisi sana kuhusiana na swala lake la kuwa na upara na vitu kama hizo. Lakini nilimwona Juma Lokole naye alipita akaweka vimoji tu vya kucheka. Yeye Juma alicomment na kuweka vimoji tu vya kucheka kutokana na kile ambacho Sallam amekiandika. Lakini pia nilimuona mdau mwingine alipita, kutoboa mbele yenu sio kazi ndogo, na Konde katoboa lazima apewe heshima yake, yeye ni champion aswa. Huyu shabiki anaonekana kwamba amemjibu Sallam kwamba kutoboa mbele yenu sio kazi ndogo, yani kwamba kitu ambacho Harmonize amekifanya sio kitu kidogo. Kwa hiyo anastahili pongezi kwa kile ambacho amekifanya na anastahili kuitwa champion kwa mujibu wa huyu shabiki. Lakini pia nilimuona huyu shabiki mwingine alipita na kusema bosi sio lebo, kile ni kikundi cha korosho. Lakini pia mdau mwingine alipita na kutoa comment yake, yeye aliandika Sallam hapo tu ndo umekosea, ushaharibu tayari, jana tu ulikuwa na pointi 2, sasa hivi unaelekea kupoteza pambano. Makonde, hivi ndivyo vitu Huwa anavitaka sasa. Akaweka kimoji cha kucheka. Huyu shabiki anasema kwamba Sallam SK kumjibu Harmonize amefanya makosa kwa sababu Makonde huenda alikuwa anatamani Sallam SK amjibu, kwa mujibu wa huyu shabiki. Hiyo ni comment yake. So lakini pia huyu mwingine alipita na kusema kwamba kumbe huyu tembo anawanyima usingizi, mbona mnawaza sana hadi mnanunua machawa wa mponde, lakini wapi riziki anatoa Mungu tu, fanyeni kazi zenu tu, mna hofu ya nini? Akiweka na kimoji vya kucheka. Hizi ni baadhi tu ya comments ambazo wadau waliweza kutoa na kuhusiana na kile kitu ambacho Sallam SK aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe msikizi wangu, una lipi la kuniambia kutokana na kile ambacho Sallam SK aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram? Aliweza kuposti picha yake kwanza, then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka: kwa hiyo kaua lebo kafungua kundi, wanajiita wagambo mtumbili, au nimeelewa vibaya? Sasa hii ni moja ya jumbe ambayo imeweza kuibua maneno mengi sana huko Instagram. Watu wamekuwa wakitoa comment nyingi sana kutokana na hiki ambacho Sallam SK ameweza kukiandika. So wewe msikize ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia? Una comment gani kutokana na kile ambacho Sallam SK amekiandika? Kwa sababu kimeleta utata fulani hivi, kimeleta comments nyingi sana. Kuna wengine wanasema Sallam SK amepatia na kuna wengine wanasema kwamba Sallam SK amekosea kumjibu Harmonize. So wewe msikizi wangu, una lipi la kuniambia? Dondosha comment yako na sisi tutapita nayo kuhusiana na hili fukuto ambalo linaloendelea hivi sasa kati ya Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz, pamoja na kijana Harmonize ambaye Sallam SK naye pia alihusika kwenye kumkuza ama kumlea kwa namna moja ama nyingine. So usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, kokote tunajulikana kama BONA. VVIP sana, King of Voice on the MRC right now. Niite Vida Mswazi kule Instagram najulikana kama hivyo. Good day.